Hi Azi John, how are you? Hi Gesale. Hope I have pronounced well. Hi Esther Shiko. Thank you for joining. Joining, joining, joining. Yeah, mwana wa Duta, how are you? Yes. Karibuni, karibuni nyinyi wote. Sherry Esi, karibuni. Karibuni. Risali moja la kuconnect. Ama ni aje? Shiro Huruma, how are you? How are you? Karibu ndani ya nyumba. Ricky 99, karibu ndani ya nyumba. Unaingia, una tap tap. Kutap tap ndio kulike video. Tunaelewana? Muthoni Patricia sasa. Tina Heave, how are you? Sheila, how are you? Tribal Chief 00, mambo waji, mzuri sana. Sheila sasa mama, how are you? Paul Muida, how are you? Ayub Kinyanjui, how are you? Karibuni, karibuni. Ili tuweze kujejelushana hapa. Ama ni aje? Benziki, Becky Kinza, how are you? Welcome back. Yes. Frank anasema mambo. Frank, ni sawa tu. Mi natafutia, nitafutiwe mtu ako serious. Tribal Chief, hebu kuja leo ujioge, uone. Hapa kuna waresh serious. Kuna watu serious, unajua hivyo? Hata kama naona wengine wanakuja wanasema ati hapa watu ni mchezo tu. Hapana, si mchezo. Si mchezo, kuna wana mchezo. Unajua in life, there are people who generally wana mchezo generally. Lakini Faith anasema ulisema watu wa London hatupati watu aki. Ai Faith, si ukuje ujiogee watu wa London. Mi hata sijaiona mtu wa London akijiogea hapa. Si watangulize, si ndio? Mama, I'm still looking for a serious partner. Huyo ni Becky Kinza. Obasi, Omo basi anasema mnipe mlebo. Unataka mlebo wa aina gani? Hebu describe vizuri uone wakikufuata. Sasa hapa naona Becky, naona Omo basi. We huyu ni Morio na huyu ni Becky. Wote wanasema they are looking for serious partners. Si ndio? Sasa kwani serious partner ni nani wengine isipokuwa nyinyi? Nyinyi mjuane, mjuane. Tunaelewana? Ukiona mtu akiandika hapo anatafuta serious partner na wewe unaandika pia, fuatilia. Kama wewe ni Morio, fuata huyo Mresh. Kama wewe ni Mresh, fuata Morio. Mwambie nimeona ukiandika you want a serious partner. Ama ni aje? Haya. Haya. Unajua kujiogea. Kujiogea ndio powerful. Tunaelewana watu wangu? Ha? Kujiogea. Sasa watu wenye wamekuwa wakiangalia wakiwa na serious thing, imagine wanapata seriously wanapata. Lakini kama wewe tu unakuja unaandika hapa nataka mserious, na mwingine anaandika wewe ni Morio, na unaona Mresh anaandika anataka mserious, ufuate serious serious. Ukifuata serious serious, hivyo ndivyo watu wanajuana, wana connect. Yep. Yes. So karibuni, continue to join. Hi Nikki D, karibu sana. Nataka kusikia ukijiogea Nikki D, nilikuona from yesterday. Hebu nijue uko wapi Nikki D. Naona uko na flag ya Kenya na US. Uko wapi? Unajua, hebu tujue, jitangulizeni. Kuna watu wako hapa US, kuna wengine wako Kenya, kuna wengine wa Tanzania, Uganda, wenye nimeona ni wakivaibia hii live sana hapa as live guest. Unaona? Liza Nyawela anasema ako wapi Morio wa Mlima? Morio wa Mlima, uko wapi? Riz anakuuliza uko wapi? Hata mimi nitakuuliza uko wapi? Fuatilia huyo mlesh. Fuatilia huyo mresh. Si ndio? Yeah, alafu ana Whitney anasema hi, nitafutie serious partner, angalia mwingine. Nitafutie serious partner, nitafutie serious partner. Ebu nyinyi wote mnaandika hivyo, muangaliane. Kama wewe ni mreshi na umeona Morio ameandika nitafutie mrembo, ni ebu fuata huyo. Hii ndio connection. This is the connection platform. Tunaelewana? Yes. Parties, party yako nimepoteza. Nimepoteza, imepotea.
Nilikuwa nataka kusoma. By the way, I want really to thank all those who have followed me. Thank you so much for following Wanjiru. Maana wengine wanakujaga kuniangalia tu, they are not following. Lakini afadhali uniangalie na usiongee kitu baya, maana ukiongea kitu baya na hujanifollow wewe hautainiona tena. I'm telling you, unless you create another new account. Tunaelewana? Yeah. But I want really to thank those who have followed me, those who have trusted my platform with what I'm doing. I really want to appreciate you. Maana nimekuwa nikiwaambia, Brian anasema nataka mama, wasichana wananitesa sana. Hai Brian. Uko miaka gapi? Lol's God's girl. Lol, Lole. Haki hiyo jina. Lolel. God's girl is a long time watcher and a rising star in your life. Kuja, kuja Mresh ujiogee. Naona umeweka bendera tatu za US. Hebu kuja ujiogee hapa watu wajue uko wapi. Mind blowing 547. Hi guys, here for someone serious. Angalia, nataka ufikirie ni wangapi kwa hii live so far nimesoma wanatafuta serious partners. Ni wangapi? Kama wewe sio serious basi usiandike. Kama wewe ni serious uandike na ujue kuna mwingine anaandika hivyo, fuatilia yeye. Serious serious watu wawili wakutane. Ama ni aje? Yes. Thanks so much Bobo for following me live. Yeah, asante kwa wale ambao wananifollow. Mimi saa hizi kwanza nataka kuwapatia dakika ya kunifollow. Tunaelewana? Hebu munifollow. Maana usikujage hapa unaniambia ati nitafutie, nitafutie. Alafu wewe hata hunifollow. Mi natafutaga akaunti zingine after live. Na sikosa maana mtu hakunifollow. Can you imagine? Kisonoka. Kisonoka pili pili. Hai Wanjiru. Aki hilo jina. Wacha tu. Wacha tu. Denimo, karibu ndani ya nyumba. Naona unaongea hapo na Tathana. Tathana, kabisa. Yeah, so tunakuja weekdays mostly for 1 hour of connection. Asante kwa wale ambao wameweza kujoin. Najua wengine wako East Africa, huko masaa imeenda sana. Si ndio? Saa hizi ni saa 8 na dakika 13 East Africa za kuamkia. Ama ni aje? Yes, hapa niko ni 7:13 p.m. New York time. Yes. Nimeona favored girl ako na bendera tatu. Moja ya Kenya, moja ya Greece na ingine ya UK. Favored girl, single guy, serious. Mimi nataka watu mfanye nini? Upelelezi wale watu wote wameandika serious. Kama wewe ni Mmorio na umeona Mresh ameandika serious, fuata yeye. Kama wewe unajua unatafuta mtu serious, fuata huyo. Nikidia nasema kwani wasichana wako USA wako wapi? Oh, Dick, Nick. Hebu kuja ujiogee hapa juu ili tujue wewe unatafuta mresh wa miaka gapi? Unatafuta mresh wa miaka gapi? Unaona? Maana wako. Hata nilifanya story ingine ya Mreshi Terry. Si yako. Na haja Nikidi Mreshi Terry, si nimefanya story yake. Sasa ukiuliza wasichana wako wa USA wako wapi? Nikidi, nimefanya story ya Terry. Kwa nini hufuati hiyo? Seriously, ujue huyu Terry nitampataje? Tunaelewana? Sikiza story yake ujue kama una connect na hiyo story yake. General Blading niko 40, nataka 43 to 60. Huyo General Brading ni Morio ama sasa ni Muresh ama ni nini? Unajua General Brading inakaa kama ni jina ya kikazi, si ndio? Wewe ni Morio ama wewe ni Mresh? Morios ni gentleman. Na Mresh ni nani? Mresh ni beautiful lady, mrembo. George 75155 is a long time watcher and rising star in your life. Wale ambao nasoma hivyo ni watu wenye hukaa behind the scene, hataki kujoin. Unajua Unakaa behind the scene, unaangalia, ikienda kama inazimika unaguzaguza kidogo, ingia ndani ya nyumba. Ingia tuweze kujuana. Regan, how are you? Naweza pata single mother yule mwenye ako na mtoto na anahitaji morio but akuwe 28 to 40. Huyo ni Regan. Ehe, huyo kwanza amejiongea vizuri sana na niko na Waresh hapa single mom, si ndio? Wa between 28 to 40 years, si ndio? Na mwenye ako na mtoto amejiongea vizuri. Regan, Umejiongea vizuri kabisa kabisa. Regan? Ukiweza ukuje hapa juu, we unaweza fungua kamera yako. Wale ambao wanataka kuja hapa juu wanajua rule yetu moja ni kufungua kamera, maana ukitaka live connection lazima watu wakuone. Kama hutaweza kufungua kamera, wewe chajamka na kuandika story yako hapo, nikiona na highlight. Ama ni aje? Yes, Msotu anasema yes we are here. Unaona Msotu, fuata Regan, tafuta account yake, mfuate, mwambie nimeona umeandika tu saa hizi Wanjiru akiwa live. Nilikwambia ni lazima unaenda kama ume hit the nail on the head. Ume hit the nail on the head. Tunaelewana? Usiseme hello hello, ebu usemage hello and hi afterward. Tunaelewana? Sasa niko na story. Ebu murike hii video. Ebu murike hii video nimwambie kwa nini nimekuwa sana nikijitahidi kuja kuconnect na nyinyi hivi. Unaona? Maana connections inafanyika. Kuna watu nimemwambia, nimekuwa tu nikiangalia messages, some people wanasema oh, hapa ni jokers. I am telling you there are people who are getting connections here. All that I know. Today I received a message. Yeah, from hata sijai muona, hata hajai kuja hapa live. Alifuata tu channel hapa, akaangalia Waresh, akaangalia story za watu, akafuata, akafuatilia. Mimi nikareceive hii message leo. Nitawasomea. Hebu mtap tap mfikishe 5K niwasomee message yenye nilireceive leo. Nikwambie kwa nini I always am feeling nowadays so persuaded, yeah? Yani nikipushiwa kuendelea na hii kazi, maana nikianzia siku anajua ni kabisa kama niko serious hata mimi. Wewe unawezaje ambia watu kujeni mconnect na ni live connection? Lakini when I get some messages here which are very inspiring, when people get to trust me and to share their stories, some people have gone through pains, some people have gone through breakups, but they are still hopeful. Yani watapata nini? Watapata relationship ambazo zitawak. I feel so encouraged. I feel so happy. Na ni vizuri kukaa ukiwa hopeful, ukae ukijua ya kwamba it can still happen to you. Wale watu ambao wanaamini sana jambo, hilo jambo mara nyingi hukuja kufanyika. Sikudaganyi. Kama unaamini, you know, faith, kama unaamini kwa nguvu kabisa, wewe ukiwa single mom hapo, utakuja kupata morio wako in a good, mtu atakupenda, apende venye uko, apende watoi wako, apende everything about you. Kama unaamini hivyo, itakuja kutendeka. It doesn't matter how long it gonna tarry, but it will come to pass. Because vile sasa ninaona nikienda kuhubiri watu wangu. Sasa huyo mimi naigiria kuhubiria nyinyi. Kwa sababu ile mambo ambayo tunafikiria na tunataja na vinywa vyetu na hata kwa roho zetu, they come to be. Sasa watu wenye wanakuja kwa hii platform, ukiwa serious kabisa, usicheze, lakini utie maanani yale mambo unasema itakuja kufanyika. Ukikuja, nimeona, nimekuwa nikisoma watu wengine wakiandika hapa, wanasema unajua mimi hapa sitoki mpaka nipate wangu. And I'm telling you, I am looking forward for to hear your testimony. Testimony. Sasa kuna huyu mfuazi mmoja, a follower, mwenye aliniandikia leo akasema, nawasomea hii. This is why I am really, really pushing to do this, because I believe this is good, noble work. Yenyewe, Hakuna kitu baya na mtu kusema anataka, anatafuta life partner, hakuna. Kwa sababu hii dunia, niwaulize tena, nani hapendi kupendwa? Eh, nani? Nani? Unajua? Hakuna mtu hapendi kupendwa. Hakuna mtu hatakagi kusikia, yes, there's somebody who values me. There's somebody who adores me. There's somebody who does what? Eh, hebu andika majina yote mapoa unapenda kusikia. Mora, karibu sana. Anasema tap tap the screen please. Hey, hebu mtap tap. Sasa nyinyi mmenyamazia. Wambui Muiruri, kila mtu hutaka kupendwa kabisa. Spring of Peace anasema kabisa kabisa, kila mtu. Na ndio mimi nataka to normalize. Mimi Wanjiru hapa anataka kila mtu anormalize. It's okay. Hata kwenye unaishi, hata wenye wako kama hapa US, tunajua sometimes watu hawakutanagi sana. Unaona, labda wenye wanaenda kwa klabu sasa wao. Lakini unajua kama huendi kwa klabu na nini na nini, uko tu ni kazi na nyumbani, kazi na nyumbani, unaweza kuta hau create space ya kukutana na watu wenye wanaweza kuwa life partner. Tunaelewana? Sasa ikifika hapo ndio nawaambia usiogope. Unajua mi sometimes it's good to be, yani kujifanya, yani uko, yani crazy, crazy a little bit. Eh? Hata ukienda, wale ambao huenda kanisa, ukienda pale, chukuaga nafasi ya kujiongea. Ambia watu, me am a single mom and I look forward to get a Morio. For seriously this age. Na mkisikia moja, muniambirie. Let me tell you, the moment you say those words, we cheka tu general. The moment you say those words in an environment, people take you serious. Unapotezaga watu wewe. Jonte, wewe ni wa wapi? Umetokea wapi? Ati napotezaga watu wewe. Wewe umetokea wapi kwanza? Eh? Wewe Jonte, umetokea wapi? Hujafollow? Hujafollow na unakuja kuniambia ninapotezaga watu. Napoteza watu nini? Enda ukatafute wako. Wale hawatakupoteza. Huyo ni Jonte. Sijui Jonte. Nilisema kitu moja hapa. Ukileta negative vibe hapa, wewe you are not supposed to be here. Yes, you are not supposed to be here. General Branding anasema nataka mzee wa USA. Sasa si you describe, sema kwenye uko, wewe uko US. Maana kama unataka mzee wa USA, uko US, uko wapi? Na wewe ni nani by the way? General Branding ni jina haiwezi kutusaidia kujua wewe ni Mresh, ni Morio. Okay, kama umesema mzee naweza ifikiria wewe ni Mresh. But imagine, tell your story. Tell your story in a clear manner. This is what this one follower said to me in a message today. Hello beautiful. Niliitwa beautiful. Tunaelewana? Hello beautiful. Asante sana, nashukuru hii platform yako imenisaidia nikapata mtu wa ndoto yangu. Someone I can call wife. Eh? One day we will visit you over US. Tukuletee shukrani zetu. That is a follower. I don't know him. I really don't know him. Just following me here. Lakini amepata nini? Amepata connection. Aliniandikia hii message. Mumeisikia? Eh? Mumeisikia? Haya. Hello beautiful. Nisome tena. Hello beautiful. Asante sana, nashukuru hii platform yako imenisaidia nikapata mtu wa ndoto yangu, someone I can call wife. One day we will visit you over US. Tukuletee shukrani zetu. Sasa huyo ni mtu sijui, ni mtu aliniandikia message. Tunaelewana? Eh? Ni mtu aliniandikia message akashukuru hii platform. Eh? Na ameniambia amepata kuconnect na mtu wa ndoto yake. Sasa nini ingine mnasema? Let me tell you what I said. Na unaona sasa huyo jamaa anakuja, sijui huyo ni mjenzi, amekuja hapa kusema wewe unapoteza watu. Unapoteza watu aje? Eh?
Napoteza watu nini? Huyo ebu aende zake. Hapa nilisema kitu moja, hakuna negative vibe. Nikikuona hivi ukiwa negative, you don't belong here at all. Mimi napata watoto. Ha? Sijui Catherine unaandika nini hapo. Nilisema tena usiandike mambo baya, maana live ni lazima iwe safi. Usiandike mambo sielewi, usiandike majina baya. Yep. Yes. That is it. Na nilisema hivyo. Kwa hivyo ukiandika mambo baya, there is a way that TikTok is able to filter some things. Yep. Yeah. Amejiongea anasema hiyo ni typing error. Sorry. Andika vizuri mamresh kwa sababu hatutaki maneno baya. Unaona? Yes, so I just told you guys that the reason why sometimes I do these things is because of such testimonies. Such testimonies. Tunaelewana? Yeah, na ni watu wengi, wengi. Nimepatia hope. Si kila mtu atapata mtu hapa. Inategemea kama wewe unaamini, kama wewe ni serious, kama wewe unafanya vile unastahili kufanya. Tunaelewana? Ngaroia Victor, how are you? Blifedra. Hey, Limited. I still remember you. You were in our live the other day. Host, wewe ndiye type yangu. Utapata mtu type yako hapa. Believe me. Hebu ongea, hebu jiongee nani. Hebu sema kastori kako hapo. Joe anasema 23 years on a USRN journey. Nitafutie mama from US and we shall be together soon or later afterward. Eh? Ni vizuri kuandika hivyo by the way, na ni vizuri hata kumake clear, maana hapa kuna watu wananifuataga wenye wako hapa na they can connect with you, Joe. Tunaelewana? Mimi ni platform hutengeneza. Wale wote wanafuatana hukuja hapa. So make your story clear to the point. Talk to that person. Yes, talk to that mresh mwenye unataka uconnect naye. Wao huwa hapa. Wengine wananiangalia behind the scene. Hapa tu. That's it. Alright. Si sasa niwapatie nafasi ya kuconnect live live. Kama unajua unaweza kuja kufungua kamera, ni wewe utanitumia guest request, si ndio? Ili ukuje hapa juu. Ukifika hapa juu una mute kwa sababu ya noise. Una mute alafu unafungua kamera yako ili tuende sambamba, ama ni aje? Maana ukikuja hapa live connection hapa juu ni lazima kamera yako ifunguke. Kama haifunguki, kubali tu ukae chini ili uandike story yako hapo chini, na pia mtu anaweza connect nayo, kwa sababu hapa tunataka mtu anajionyesha kama mimi. Tunaelewana? Yes. Yep. Yeah. Very good. Watu wa US, watu wa Kenya, watu wa Tanzania, watu wa everywhere. Nimeona watu wa UK, UK ndani ya nyumba, Australia, Greece. Kujeni mjiongee. Sawa sawa. Mimi ndiye huyo, nataka kukaribisha watu wenye wametutumia request. Please ukiingia, do me a favor, mute yourself, open your camera. Yeah, kwanza nitaangalia kama mtu amefikisha followers. Sasa kwanza tunaenda na hao ili waweze kufungua kamera zao. I hope people are able to join because right now I'm accepting your request, waiting for you to join. I'm really accepting your request. Leo naona Morio wamejitayarisha sana hapa. Morios wamejitayarisha na pia Waresh. Please mute yourself. Mute yourself guys. Alafu ufungue kamera ili tuweze kuwasiliana. Una mute, unafungua kamera. Ndio, una mute, unafungua kamera. Thank you so much Jacob Macharia. Jaribu kukaa kwa kamwangaza kidogo hivi ili watu wakuone sababa. Wareshi wanapendaga kuona pia.
Philemon, fungua kamera yako. Riz mamake, fungua kamera yako. MDC, fungua kamera yako ili tuweze sasa kuingia katika live connection. Oh my goodness. Ninacheka, ninacheka. Unajua mi hucheka nikiona mtu ametoka kwenye ametoka tu anakuja kuleta ma stori zingine hapa ambazo hazifai. Yes, nataka tutagulie na nani? Na Jacob Macharia. Jacob, tusalimie, tuambie uko wapi, unmute yourself.
Hello guys,
Hi.
Mi naitwa Jacob, niko 25 years old na niko Nairobi.
Okay.
Yeah.
Unafanya nini Nairobi? Unachangamkia nini?
Nairobi mi ni dereva.
You are driver.
Yeah.
Nice. Umejiajiri ama umeajiriwa na company?
For now niko na gari ya my dad.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa unataka mreshi?
Nataka mrembo, bora akuwe tu mtu mwaminifu tu.
Mtu mu honest.
Yeah.
Alright. Unataka mreshi wa kati ya miaka ngapi? Wewe ni 25.
24 and below.
So tuseme kama 22 to 24,
Hata tukiwa age mate haina shida.
hata mkiwa age mate sawa. So tutasema 22 to 25.
Yeah.
Mtu honest. So what kind of a relationship are you looking to get into, Jacob?
Yeah, acha niseme relationship unajua ukipatana na mtu especially wanawake, inabidi unamtengeneza akuwe vile wewe unataka. 'Cause unajua umepata mtu akiwa mtu mzima, kuna zile vitu alikuwa anafanya, so lazima umtengeneze akuwe vile wewe mwenyewe unataka. Kitu ingine ni ile relationship unaweza taka tu just respect. Yeah.
Okay, respect. Respect na honesty.
Yeah.
I like the way you have really tried to explain because that would be something people to think about. Unaona, kutengeneza mtu akuwe vile unataka.
Yeah.
Tuseme kuongea ukweli, sijui watu watasema aje hapo chini. By the way, ni vizuri mnachangamkia, mnasema single looking for you. Okay, mnasema vile mnasikiza hii live pia watu wakijiongea. Thinking about yeah. So kutengeneza mtu akuwe vile, hebu nipatie kama mfano, nataka kukuelewa kidogo tu, kama ni kitu kama gani hivi?
Tuseme for example mpata mtu ni wa sherehe, si ndio? Mi kwangu mi si mtu wa sherehe, hata kama tutachapanga si vile, unaona. To make someone akuwe wife material, si lazima mkuwe na furugu. Unaweza kaa chini, mtengeneze yani, umuonyeshe yani mahali ametoka ni tofauti na mahali ameingia, unaona. Juu lazima umuonyeshe kuanzia hapo mahali amefika, siku moja atakuwa mama ya mtu unacheki. So lazima muanze kutengeneza foundation yenu kuanzia hapo, unaona. So lazima umuonyeshe umuhimu wa ndoa na kusema tunabadilisha mtu, kubadilisha mtu mzima si mchezo.
Ni ukweli na ni sometimes kuna vitu unaweza lakini zingine hauwezi.
Si ndio zenye hautaweza, yeye mwenyewe atabadilika tu polepole.
Okay.
Yeah,
Kulingana na vile mtazungumza na kuelewana.
ndio.
Na ukichukua mtu uone habadiliki utafanya nini? Unamrusha nje?
Hatuwezi mrusha nje juu. Unajua hata mtoto huwezi pata mtoto ati juu umepata mtoto ni kichwa ngumu tupe.
Okay.
Itabidi tu umemrekebisha tu polepole hadi akubali. Yeah.
Nice. I like you the way you are explaining yourself. Sasa Mreshi umesema kati ya miaka 22 to 25 hapo, right? Unataka mtu ambaye anafanya saizi.
Yeah.
Unajua you're still young, you're young but you still qualify to get into a relationship that ends into marriage.
Yeah.
Labda hawa Mreshi anaweza kuwa shule saa hizi hiyo miaka anaweza kuwa labda anafanya kazi. Unataka wa aina gani?
Wacha niseme of course sahii kulingana na ile life iko, huwezi niambia uko shule tena ulete majukumu mengine, tuongee tu kweli to be honest.
Mm.
Cause hata ukisikia ati nasema ati kuna kazi nafanya mimi mwenyewe, tena uniongezee chuo, unaona sasa itanikalia.
Mm. Kwa hivyo unataka mtu ambaye ni wa hiyo miaka lakini hayuko shule.
Okay, iki sitaki mtu ako chuo.
Okay.
Yeah.
Unataka mtu ambaye labda amemaliza shule, anafanya kazi mahali, anachangamkia, anachangamkia.
Hata si lazima, sisemi lazima kuwa na kazi anafanya,
Eh.
but akiweza kuwa mtu amemaliza chuo, unajua lazima ukuwe na mtu anajua maisha ni nini, unajua.
Mm.
Mi sitaki comrade, for me sitaki comrade. Hiyo ni ngumu kwangu kidogo.
Okay. All right, all right. I get you. I get you. So Mresh ambaye uko hapo na unasikia Jacob Macharia akijiongea, yeye ako Nairobi County, yeye kazi yake saizi anafanya driver na anataka Mresh ambaye ako 22 to 25 years old, bora tu mtu ako ready kuadjust kuingia katika relationship ili waweze kuelewana vile watajenga hiyo relationship yao, wasikizane, mtu muhonest, mtu respectful. Kama uko pale na unafurahia huyu kijana morio wetu kumjuana na yeye, please andika hapo chini useme nataka Jacob. Tunaelewana? Na ikiwezekana utakuja hapa juu mfanye live connection. Alternatively mfuate saa hizi, mwambie nimekuona kwa inbox yake, mwambie nimekuona kwa Wanjiru Live na ningetaka tufanye nini? Tujuane, tuone kama tutapeleka, tunaweza build something. Tunaelewana? Yes. So unaweza mute Jacob, alafu utakaa ukiangalia hapo chini kwa comment, ukiona mtu anasema Jacob, nataka Jacob uniambie, tuone kama atapanda hapa juu. Tunaelewana? Yes.
Okay, ina shida.
Yes. Alright, wale ambao wananiangalia nyuma hapo, hai. Naona wengi wanaletwa tu. Wanaletwa. Unajua nilikwambia huwezi jificha wakati huu wa AI, si ndio? So I'm welcoming a good number ili waweze kujiongea. Ukiingia please mute yourself. Mute yourself, mute yourself. Alafu ufungue kamera yako. You mute yourself, ufungue kamera yako. Ili tuweze kujuana. Tunaelewana? Yes. Wale ambao wamefungua kamera ndio tutawapatia kibao bere. Ah, yes. Nilimwambia kitu moja guys. Mimi hukaa nikiwakumbusha ni ya kwamba hii ni platform tume create ya watu kuweza kujuana na waone kama hata kujuana wanaweza build long lasting relationships zenye zinaweza malizia kwa ndoa. Tunaelewana? Sasa ni vile tu unaweza kutana na mtu pale kwa muingie kwa gari moja muangaliane, msikie kama mmependana.
Kai.
Masi, Masia, mute yourself and you open your cameras. Guys, open your cameras. Kama hutaweza kufungua kamera yako, imagine hautatuongelesha, maana sasa lazima tuone nani anatuongelesha hapa juu. Yeah, so nilikuwa nakwambia unaweza kutana na Morio ama Mresh mwenye utasikia mmeconnect any place. Kuna watu hukutana kwa kanisa, kuna watu hukutana kwa shule, kuna watu hukutana maeneo zote, yeah? Mpaka kwa gari.
Mnaenda pamoja, mnaombana namba na story inaanza hapo. Kwa hivyo hata hii ni platform, ni hivyo tu, mnaweza kutana hapa na mjuane na muone kama mmeconnect na mtaendeleza nini relationship mbele. Tunaelewana? Nataka kupatia mind blowing, mind blowing. Fungua kamera yako, ulikuwa umeifungua. Mind blowing. Thank you, Mas, for opening your camera. Very good. Mind blowing. Nice. Tusalimie.
Habari zenyu?
Nzuri sana.
Niko poa. Hold on.
Mhm.
Mi naitwa Lucy kwa majina,
Mhm.
niko 29, niko na watoto wawili.
Mhm.
Yeah.
How old are your kids?
The first one he's 9, the second one he's she's 2.
Okay. So relationship yako ya mwisho ilikuwa lini, Lucy? Nini unaona uko na mtoto mdogo? Ulijikuta aje hapo katika Morio sasa?
Well, haikuenda as planned, so I guess like I was more interested in relationship than the other person, you know?
Mm.
And since he wasn't ready to step up and take responsibility, so I was like, sitaki kuwa na mtu ako like ako half in, half out.
Mm.
So I was like, okay, I'm just gonna go do me.
Okay.
Yeah.
So when was the last time like you were in the relationship?
Oh, like over 2 years ago, before nipate ball ya huyu mtoi.
Or before Patable?
Yeah.
Okay.
So I mean after nilipata ball tukaachana. So after, wacha niseme nikiwa na ball. So 2 years ago.
Yeah.
Yeah.
Okay. So you feel you are ready to get into another relationship?
Yeah.
Mm-hmm.
I mean, I'm open to explore my options, but then, yeah, and I'm like, if I'm looking, I need somebody with a kid as well.
Yeah. Okay.
Staki like a guy doesn't have a kid, then we have to start figuring out kid situation. No.
Unataka Morio wa miaka ngapi? Wewe uko 29.
Ah, tunaweza kuwa the same age or older, like tuseme 30, 32 around there.
So 30 to 32 years or to 35.
Yeah. Around, let's say to 35, around there.
Okay. With a kid, eh?
Yes.
With a kid. All right. Uko county gani?
Niko Boston, Massachusetts.
Uko Boston, Massachusetts.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo uko US.
Yeah.
Hapa nilikuwa na wa Morio wako US wanauliza Waresh wa US mko wapi? Sasa Morios wenye wako US. Sasa mreshi wenu ako hapa mmoja. Mko ako hapa. Hebu mjitokeze kama unajua wewe ni Morio na uko US. Angalia huyu mleshi. Hmm? Eh? Uko hapo na unasema nataka Lucy, Lucy. Na kwenu umetoka wapi? Umetoka pande gani ya Kenya? Which county?
Well, nimezaliwa nikalelewa Dandora, but mom ni wa Nyandarua, dad ni wa Kiambu, so mi ni Mkikuyu.
Oh, kwa hivyo wewe ni Bontao na kulelewa Bontao.
Yeah.
Alright. Wewe hujai kaa hata Nyandarua. Wewe.
Kutembea Christmas seasons. Yeah.
Alright. Nice. Kama uko hapo na unajua unataka kuconnect na Lucy, Lucy, unataka by the way, unataka mtu ambaye ako hapa ama pia unaweza consider mtu mwenye ako nje ya state? Where are you?
Well, long distance, I can't.
Mm.
Last relationship I had ilikuwa long distance and it didn't go as planned, so no. Long distance doesn't work for me.
Okay.
Yeah.
Yeah, it's good for you to talk that way.
Mm-hmm.
All right.
Hiyo ni poa sana. Thanks so much for sharing your story. Najua hapa kuna Morio wanakaaga tu nyuma ya tent wameangalia. Kama wewe uko na unajua wewe ni Morio serious.
Sawa.
Morio serious ni yule wa kutochezea mresh hapa. Tunaelewana? Hapa tuko na Mresh Lucy ako 29 years old, ako na watoto wawili 9 years and 2 years. Na watoto wako ni boys ama girl?
A boy and a girl.
A boy and a girl.
Mm-hmm.
Boy girl. Kama unajua unataka kuconnect na Mresh Lucy, andika hapo chini kama wewe uko US, sema nataka Lucy. Eh? Ama jina yake ya TikTok ni mind blowing 547. Yep. Yeah, na pia unaweza mfuata, unaweza follow Lucy. Naye Lucy ukifuatwa ufanye your due diligence. Eh? Fanya interview yako mzuri na watu ili usijipate kwa shida tena. Sawa sawa. Yeah.
Sawa.
All right. You can just mute yourself. Let's go to Mas. Mas, umefungua kamera yako mzuri. Tusalimie, tuambie uko wapi, maeneo gani, miaka gapi, unataka nini?
Kwa jina naitwa Dalmas na miaka 30.
Aha. Eh?
Kwa sasa niko Kenya
Sema tena miaka.
Na miaka 30.
Okay.
Niko Kenya,
Ehe.
mahali panajiita Kitale.
Eh?
Kitale.
Oh, Kitale, Kitale. Okay.
Yeah, yeah,
Aha. Umeshai kuwa katika relationship kama ya ndoa hivi serious?
yeah.
Aha.
Lakini mwishowe mambo haikuenda fiti.
Ulikuwa ndani yake for how long?
Miaka 3 hivi.
Okay. Una mtoto?
Na watoto wawili.
Okay. Ni wewe unawalea ama ni mama mzazi?
Sote juu tunaishi boma moja tu.
Okay. Mnaishi boma moja?
Mm, mm.
Aje?
Lakini mi naishi kwa wazazi. Kila mtu na nyumba yake ndio, lakini boma moja.
Eh. Okay, like compound moja ama kwa nyumba moja?
Compound moja.
Eh?
Compound moja.
Compound moja.
Yeah.
Sasa yeye ame move on ama inaendaje hapa kama mnaishi pamoja?
Lakini mi naishi na mama mzazi, si ati mama watoto.
Okay. Aha. Na your ex-wife anaishi bado kwa hiyo boma yenu?
Hapana.
Unajua kuna vile umesema mnaishi kwa boma moja.
Nilidhani unaniuliza mi naishi wapi, naishi nyumbani ama kwangu ama sasa nikakwambia naishi nyumbani.
Oh, nyumbani kwa mama mzazi wako.
Mm.
Oh, na your ex-wife niye analea watoto wako ama ni mama yako mzazi?
Mamangu mzazi.
Oh, kwa hivyo your ex-wife alienda zake.
Tuko kimoja lakini na watoto bado pia mi hulea watoto.
Okay, so you are a single dad there. You take care of your your kids together with your mom.
Mm. Mm.
All right. Hatukusikii sasa venye umekaa. Hebu kaa vizuri. Sasa unataka mreshi wa aina gani?
Wa kudumu mwenye uvumilivu,
Mm.
mwenye anaweza nisupport hadi wakati mimi labda nimekwama,
Mhm.
mwenye atanielewa wakati mambo inakuwa tough. Si unajua kuna milima na mabonde kwa maisha.
Mhm.
E, ule anaweza vumilia.
Mhm.
Nawe mrembo pia,
Nawe mrembo. Mhm. Awe, awe, awe miaka miaka ngapi?
asikuwe tu hivyo hivyo amejiachilia. 26 kurudi chini kwa sawa.
29.
29 kurudi chini ama kutoka 30 bado kurudi chini kwa sawa
So chini mpaka wapi?
hadi 25.
Okay, 25 to 30 years old.
Yeah.
Mtu ambaye anajituma, mtu ana watoto pia.
Watoto.
Watoto ni baraka, mi husema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Kwa hivyo anaweza kuwa na watoto ama asiwe, sawa.
Bado iko sawa.
Alright. Unataka mtu ambaye anajituma kikazi. We unafanya unachangamkia nini kwa maisha?
Kwa sasa mi sina kazi, mi nimekuwa mwanafunzi kwa muda fulani. Sasa wacha niseme mi ni hustler tu. Kile nimepata, bas natosheka na chenyewe, lakini mi ni mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi saa hizi bado hujamalizia?
Sijamalizia, nimebaki na semester moja hivi.
Ah. Unasomea nini?
Fanya environmental planning and management.
Okay. Nice. Nice. Kwa hivyo unamalizia, una graduate this year.
Most probably this year ama next year Januari. Juu semester sinakuanga na miezi 3. Sasa kutokea Septemba hadi Januari itakuwa imekatika.
Okay. How old are your kids?
Wa kwanza na miaka 5, wa pili msichana na miaka 3.
Okay. Wow. Wow. Okay. So wewe unataka mresh. Hapa tuko na Morio anaitwa Denmas ama Mas ukipenda jina yake ya TikTok. Kama wewe uko hapo, wewe ni mresh, unasikiza hii story yake na unafurahia, ungetaka mconnect mjuane na yeye, yeah? Utaweza kusema hapo nataka Mas, tutaenda na hiyo jina maana ndio inaonekana, ama uweze kumfuatilia yeye. Amesema saa hizi yeye bado ni mwanafunzi, lakini of course najua kuna vile anajaribigi kujituma katika hii maisha. Ni baba ya watoto wawili, 5 years old and 3 years old. Kwa hivyo kama wewe na ako Kitale, hebu mute kidogo na Nimas kwa sababu inaleta echo. Ya, yeye ako Kitale. Kwa hivyo kama uko hapo na ungetaka kumjua zaidi, pata kumfuatilia na yeye atafanya due diligence yake, ataweza kuangalia posting ya wale watamfikia, aone vile wamejipresent. Ukifika pale, peana stori yako mzuri kulingana na vile umesikia amepeana stori yake, ili mpate kujuana. Akiona stori yako ni serious na inaeleweka, ataweza kuendeleza mazungumzo na wewe na muone kama mtapeleka your connection the next level. Hapa kwa messages chini kuna semwaji hapa, Faith anasema, "Jacob, may you find true love." Hivyo ndivyo anawish Jacob mambo poa, na sijaona any lady akisema anataka mtu wa kuoa. Huyo ni Sosten anajaribu kujiogea hapo. Watu wa tap tap ndivyo mnaambiwa na Mresh Mora. Johnny Baba Boys is a long time and rising star in your life. Yep. Najaribu kuangalia messages kidogo. Esma naona bado anasoma. Hakuna shida, watu wanaingiaga kwa relationship. Si unaona ni Morio machua. 30 years. Yeah, ni Morio machua. Kwa hivyo kama wewe unajua una uwezo na unampenda, umefurahishwa na yeye, you can always start something. Kuna watu wanaingiaga hata kwa relationship by the way, na their partners wanaendelea na masomo. Unajua masomo haishagi, masomo haiishi, so unaweza iendeleza anytime. Tunaelewana, watu husoma kama wako katika ndoa, watu wana ni vile tu mta agree mkikutana na mtu, vile mtasapotiana. Tunaelewana? Haya ni mambo na kusapotiana. Philemon anasema munichukue bana, mimi ni last born. Philemon, si ulikuwa hapa juu ama ulienda wapi? Hmm? So wale mulio ambao wamejiongea so far ni mmoja ni tumekuwa na Jacob Macharia ako Nairobi County, yeye ni 25 years old, yeye ni driver, anataka mreshi wa 22 to 25, mtu honest, respectful na mtu ako tayari kujenga ndoa. Yes, wakiwa na Jacob. Alafu Mas Denimas ako 30 years old, yeye ako karibu kumalizia degree yake akiongea, Ako pale Kitale, ako na watoto wawili, 5 years old na 3 years old, na yeye anataka mresh between the age of 25 to 30 years, awe mrembo kwake, tunaelewana, awe either awe ama asiwe na watoto, hana shida na hiyo, na yeah, mtu at least ako serious kujenga ndoa, tunaelewana? Yes, kwa hivyo utaweza kumfikia na ili muweze kujuana na muendelee. Wale wanakujaga hapa juu, msikome kuandika stori zenu, kushare. Sometimes I share some videos. Ukienda mahali pale, andika story yako. Like leo nimewasomea ile message mtu alinitumia, si ati huyo mtu ameshaikuja hapa live, hapana, hata sijai muona, lakini mtu tu aliniambia asanti kwa hii platform yako. Yaani alikuja akachangamkia hapa, anaandika story yake, akafuata mtu pia na akaona kweli amepata mtu wa ndoto yake. Unaona? Kwa hivyo take it like this is your platform. Anytime I upload a video, write your story down there kwa comments, because as people come to watch that, they'll be able to see. As you continue to make your story serious, that's the same way people will take it. They will take it in a serious manner for a serious person. All right. Hebu nione nani mwingine atapanda hapa. Sijui kama Masu unaona mtu amesema unaambiwa ati ukae poa. Eh? Ati ukae poa uache kuonyesha watu miguu. Eh? Eh? Tayari anakuambia hebu kaa poa. All right. Mimi niko nataka dem ako lady, huyo ni nani? Ako ready. Imeenda wapi hiyo? Oh, PL032. Mimi niko nataka dem ako ready ku go to wife please. Thanks so much, Mora. Mora is doing a very good job of reminding people to tap tap. Thank you. Ati mfikishe 50K likes. Hebu like like na munifuate pia. Kama hujanifuata nifuate. Kwa sababu kama unataka connection hapa nifuate. Nimemwambia kuna watu wanakujaga hata hii live hawanifuate. Mi najaribu kutafuta akaunti zao after sioni, siwaoni. Hata nikipata, unajua ukikuja hapa live ukishare story yako kama vile Denmas ameshare na wengine, I usually write them down. I write your stories. I write them. So naweza angalia hivi nione kuna mreshi labda amejitokeza anasema anataka mtu ako Kitale, yani nione ile anataka imesemwa kwa na mtu ako hapa live. Hivyo ndivyo connection inakuja. And I suggest na suggest kuna mtu alikuja live akasema hii na hii na hii, naona kama you guys you can match. It is like that. So guys, when I tell you you need to connect more, unaanza na mimi unanifollow ili mambo yako iende salama, ama ni aje? Asanti sana kwa wale ambao wamenifuatilia, nashukuru. Mambo ni hivyo, ukitaka baraka lazima uandamane nazo, ama ni aje? Yeah. Mora anasema we have serious people here, just pick yourself out. Very true, very true, very very true. That's all I can tell you. Yeah. Kuna watu serious wanakujaga, wanajua nitapata mtu hapa, na kweli anapata. Yeah. Leo live kulikuwa jamaa hapa akaniambia ati mimi napoteza watu. Mimi nawapoteza jameni. We, kama nakupoteza uende, haufai kuwa hapa. Tunaelewana? Sawa sawa. Niko karibu kumaliza hii live maana tunakujaga 1 hour. Hebu nipandishe group ya mwisho hapa juu. Ukiweza kukuja hapa juu, uchangamke, ujieleze, mambo iwe mzuri. Nina accept saa hizi wale wametuma. Tulikuwa na Mresh pia anaitwa Lucy, ako Boston, Massachusetts. Hata namrudisha maana Idika alianguka hapo chini. Alianguka hapo chini, namrudisha stori yake ili tuendelee kuichangamkia. Lucy ako Boston, Massachusetts, ako 29 years old, ako na watoto wawili, 9 years old and 2 years old, a boy and a girl. Pierre, you can just mute yourself. Nitakupatia wakati wa kuunmute. Mute and then open your camera. Yep.
Yeah, natakaga kutangaza wale ambao wamejiongea ili watu wanawafuata. Tunaelewana? Yes. Saizi napandisha watu the last group for the night. Please ukiingia Braxton, eh? Braxton. Please mute, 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 mute. Kama hutaki kwenda chini mute. Braxton, please. Thank you, thank you so much. Really appreciated. Kwa sababu ikikuja na noise, napandisha the last group ya leo ya live. Na ndio hao wenye wameweza kuingia wameingia. Wenye wameweza kuingia wameingia. Yes, hao ndio walikuwa hapo wenye wameweza kuingia. Tuongee na hawa sasa. Please fungueni kamera yenu. Nilikuwa na nimeongea tayari na Mas, nimeongea na Mind Blowing, ametupatia stori za yake. Nilikuwa nasema juu ya Mresh Lucy, anajiita hapa Mind Blowing 2547. Yeye ako Boston, Massachusetts, mama wa watoto wawili na ako 29 years old na anataka Morio mwenye ako between the age of 30 to 35 mwenye ako hapa US ya na sana sana awe pia na mtoto. Hiyo itasaidia sana ili
Hmm?
ataweza nini, ataweza kuelewa maisha ya kuwa na mtoto pia ni nini. Kwa hivyo kama uko hapo na unasikia ungetaka kujuana na Mind Blowing 547 ambaye ni Mresh Lucy, please pata kumfuatilia ama ukuja hapa juu saa hizi before tufunge hii live useme nataka Lucy, nataka Lucy. Ndiye huyo Mind Blowing 547. Yep. Sasa nataka nani? Nani wa Honorable Michael, si ufungue kamera yake utusalimie Honorable. Yes, there we go. Very nice. Tusalimie Honorable.
Hi everyone.
Hi.
I'm Michael Juma and I'm 25 years old. I'm from western part of Kenya.
Yeah.
Mi ni mtu nafanya na software engineering.
Soft what?
Software engineering.
Software engineering. Okay.
Yes. Naangalia I'm 20, naangalia mtu mwenye ako age kuanzia 28 to 35 hapo.
Mlesh.
Yes.
Unataka mtu muolder kukuliko?
Sitaki hawa watu kuanzia miaka ya 28 kurudi 27 kurudi chini hapana.
Kwa nini? Kwa nini una
Alafu basi pia hapana anafanya kazi cause mimi pia na work.
eh.
Yeah.
Wow. So umeamua kabisa hutaki mtu unataka uwe hautaki mtu younger than you.
Sitaki younger than me.
Okay.
Yes.
Alright.
Then I'm a father of three.
Aya, lili
Yes.
umesema uko 25 ama 35?
25. Alafu pia akikuja ajue akikuja mambo na watoto hapana, sababu mimi niko na watoto.
Okay.
Maybe kama pia akikuja akuwe na watoto sawa, but watoto wengine kutoka kwangu hapana, mimi niko na watatu already.
Wow. Sasa how old are your kids?
Kuna mmoja ako two, alafu wawili wako three.
Kwa hivyo una twins? Una twins?
Yeah.
Wow. Wasichana wavulana?
Twins ni msichana na kijana, alafu huyu mwingine ni kijana.
Wow. Ulijikuta aje peke yako na watoto watatu ati 25?
Ni story refu, ni story refu,
Eh?
ni story refu.
Na mama yao wako mahali ama iko aje?
Haya, mama yao wako,
Eh?
mama yao wako, but mimi ndio nakaa nao.
Ah. Unawalea ukiwa peke yako?
Yeah, niko na mtu kwa nyumba house help ananisaidia.
Wow.
Okay. For how long have you been a single dad? Like as in ukiwa na wao bila kuwa na mama yao hapo.
Almost 7 months sasa.
Almost 7 months.
Mm.
Na mama yao hataki kurudi tena kwako?
Hata mimi sitaki arudi.
Serious?
Yeah,
Wow. So umesema unataka mreshi between the age of 28 to 35, mtu ambaye ni working,
hapo.
eh?
Yeah, akuwe anafanya job.
Na asiwe na watoto.
Ah, kama ako na watoto wake ni sawa, but akikuja kwangu watoto tena hapana.
Wewe umemalizana na kupata watoto.
Watoto watatu wamenitosha, sitaki wengine.
So unataka akuje, unataka mreshi awe na kama watoto at most wangapi ili wajue?
Okay. At least
Hmm.
at most two.
At most two.
Two.
Okay.
Mm.
All right. All right. Kwa hivyo uko Western County?
Yeah, mimi natoka Western Bungoma.
Na unaishi wapi saa hizi, as in kwenye unaishi like?
Currently sahii niko Bungoma but pia wanakaa Nairobi.
Okay. Kwa hivyo mreshi mwenye anakuja ajue atakaa wapi? Atakaa Nairobi ama Bungoma?
Okay, cause mimi kama venye nimekuja huku, nimekuja kuona watoto. Umeona? But Nairobi ni job nafanya. So huku watoto wako na mtu mwenye anakaa nao, kama venye nimekuja hivi nime almost a week nawaona, naenda, so wanani every month.
Kwa hivyo mtu mwenye anakuja ajue anaenda Bungoma kukaa na watoto.
Itadepend anafanya wapi job.
Okay.
Kama ni, yeah.
Okay. All right. All right. Moderator Mora, naona unafanya kazi. Naona unafanya kazi. All right. Thank you so much, Honorable Michael. Thank you for trusting this platform na kushare story yako kwa undani. Na kama uko hapo wewe ni mresh between the age of 28 to 35 years old ambaye unafanya kazi, uko na at most either huna mtoto ama uko na mtoto mmoja ama ukizidi uwe na watoto wawili. Yep. Hapa kuna Morio Juma ambaye ni 25 years old na yeye ni single dad ya watoto watatu ambao ni bado ni wachanga, 2 years na twin wawili 3 years. Yep. Sasa ujue Mresh, naongelesha sasa Mresh.
Yes.
Mresh, ujue lazima uwe na ile roho ya kupenda watoto ili uweze kuwalea vizuri kama wako, ama ni aje? Kama uko hapo na una connect na Morio wetu, unaona ako kabisa, yeye anafanya kazi sana sana Nairobi ya, na kama wewe uko hapo, wewe uko Bungoma, ama unajua mtasikizana tu, ikiwezekana ukiwa Bungoma hata hiyo ndio poa, maana kama unafanya kazi Bungoma utaweza kuchunga familia yako pia na familia ya Morio mkikuja pamoja, tunaelewana. So utachangamkia Morio Juma, useme nataka Juma, nataka Juma, ukuje hapa. Yep, ukuje hapa juu, ama uweze nini, uweze kumfuata, umwambie nimekusikiza kwa Wanjiru Live ukipeana stori yako na nimependezwa na wewe na ningetaka tujuane. Yes, ningependa tujuane kabisa. Thank you so much. Hebu tusikie nani mwingine, watu wenye nilipandisha walienda wapi? Becky Kiza anasema who has my nyota? We Becky Kiza, hakuna mtu leo umeona na venye wako wengi hapa naona kama ni miaka yako Becky. Becky, unajua kastori yako naona ilikuwa Becky Kiza ya 23 years old. Hata nimefungua tu nikakumbuka. Becky, Kastori yako na uko Nairobi. Hmm? Hmm? Becky, wewe huwezi shikana na huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Jacob Macharia mwenye 25 years old. Huwezi? Eh? Utashinda ukisema ati nyota imezimwa na wamejiogea. Wamejiogea watu ambao wanaweza fit wewe kabisa kabisa. Mtu anajituma. Ulikuwa umesema unataka Morio 24 to 30 years old. Sasa nataka kukwambia Becky Kiza, my friend. Eh, Becky, we, hebu jinyakulie moja hapa. Tuko na Jacob Macharia, ako Nairobi County, yeye anafanyaga kazi ya udereva, na anataka tu mresh kama wewe. Na pia tulikuwa na nani mwingine, tulikuwa pia na huyu Honorable Michael Juma, kama unataka kwenda Bungoma, tunaelewana ye bado, lakini huyu amesema, Juma amesema hataki mtu ako chini ya miaka yake. Mas ama Denimas ako Kitale, unaona huyo ni 30 years, ako na watoto wawili. Na leo hii live imekuwa ya Morios, especially wenye wako between 20 to 30 years. Very good, very good. Morios wamejitokeza. Sasa mimi huyu anaitwa nani, Lava Girl anasema up me. Hebu kuja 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 tumalizie na wewe. Nimekuinvite. Kuja kuja Lava Girl. Kuja juu jiogee bio bio. Ni wewe nagoja ili nimalize hii live. Hebu nione mwingine anasema up me. Nataka wenye wanasema up me. Eh? Demarcation anauliza Lava Girl unataka nani? Oh my goodness. Hebu fungua kamera Lava Girl. Hebu fungua kamera tucheke na wewe.
Okay, just a minute, my dear.
All right. Marwa, wai leo pia nipate mtu. Hebu nione nani mwingine. Waboi anasema siku ingine yapita bila mtu. Sasa wewe Waboi ujiogei. Simuli wewe leo amejiogea. Hukupata mmoja hapa unaweza connect Wabu. Hukupata? Alright. Leo Muri amejiogea. Na goja nani Lava Girl ili aweze kutumalizia hii live, atuambie anataka nini, labda amekuja kuconnect na Morio moja hapa. Lava Girl, tusalimie, tuambie uko wapi? Mzuri.
Habari za asubuhi.
E, mzuri. Huku kwetu ni jioni.
Okay, kwetu hapa ni asubuhi, nashukuru.
Ehe,
Kwa majina naitwa Pauline, natoka Bungoma.
mhm, mhm,
Currently niko Gulf, niko 28.
mhm, mhm,
Kuna mtoto mmoja msichana.
mhm.
Nataka mtu mwenye ako 32 and above.
Okay,
Mtu ako stable at least anaweza weka bibi.
okay.
Yeah, thank you.
How old is your daughter?
She's 7 years.
Okay. Sasa mimi hata venye umesema uko Bungoma, wewe nimefikiria wewe ni machi ya nani ya honorable hapa. Eh?
Hapana, sitaka mtu ako below my age.
Lile utaki?
Yeah, mi pia nataka mtu ananiguide. Yeah, nataka mtu anamguide maybe me too.
Na wewe unataka mtu wa kukuguide.
Yeah.
Sasa wewe honorable unaona? Sasa hiyo ni noma sana. Sijui nani nani ako hapo anataka honorable, watu wangu. Honorable ni Muri amejiweza tuseme, lakini yeye amesema anataka mreshi mwenye amemzidi miaka. Ha? Sasa Lava Girl Pauline, ungefiti hapo mzuri sana. Vizuri. Na hamujaachana sana, 25 and 28. It's not too bad.
Yeah. Wanasema hata siku moja kama alikutangulia kuzaliwa huyo si wako.
Ai, nani hawa wanasemaga hivyo? Hmm?
So ribu yako ilitoka wapi kama ni ukweli? Si yeye alitangulia kuzaliwa ndo akutolee ribu?
Yeah, I don't really think that way myself kwa sababu nimeona kuna marriage za watu najua Mimi mwenyewe zimekuwa mzuri sana na mama Mresh ni a little bit older than a guy, Morio, na nimeona zimeenda mzuri, so it depends. I always say wakati nafikiria juu ya miaka hiyo ni number, is a number. Relationship ni watu watakubaliana mnataka kujenga nini. It's not, it's about respect, it's about honor, it's about kuheshimiana. Tunaona Eh? Sasa we hata kama unaweza chukua Morio tuseme kama honorable hapa ambaye ako below you a little bit like 3 years younger, lakini wewe bado umuheshimu kama ni mume wako, si ati utamwangalia less maana ako chini kimiaka. Utamweka mahali anafaa kama Morio. That's how I view it. Because relationship is not built on age. That's all I can tell you. It's not. Ni vile watu wanaweza kubaliana. Nimeona marriages zingine Bwana Morio akiwa older than the lady na hizo marriage haziwork. You see what I mean? We have seen, yeah, we have seen so many.
Yeah, I get.
So I think it depends on how you think and you think about relationship. Yeah.
Okay.
Hiyo ni jambo tu tunajua.
Number two, I'm not in Kenya, so maybe I cannot sitaweza mfit his need saizi. Have like
Honorable Juma, wewe unasemaje? Unarudi Kenya lini, Lava Girl?
Probably next year, end of next year.
Oh, ndio contract yako. Okay. Yeah, but you know, it's something to think about, yeah? Something to think about. Danila kama anasema dem ako serious inbox, ukamu tuishi pamoja. Haki amejirudia. Amejirudia sana. So, thank you so much guys for being here in this live today. Lava Girl ni Mresh Pauline, anatoka Bungoma. Saizi umesema uko Saudi?
Yes, niko Saudi.
Yeah, currently in Saudi. Yeye ni mama wa 9 wa 7 years old daughter, yeah, msichana. Naye anataka Morio mwenye ni 32 years and above, mwenye atakuwa committed kubuild relationship ya ndoa. Kwa hivyo kama uko hapo na umefurahia kuweza kujuana kabisa na huyu mresh wetu Pauline, anajiita Lover Girl, pata kumfuatilia, pata kujuana na yeye na ili muweze kuona kama you can build something together that can lead to long lasting relationship. Yes, all right. I think mambo ni hivyo guys. Mimi nawapatia sita, I will not up wengine kabisa, I won't up wengine. Nataka kupatia Mola maana amekuwa hapa chini akichangamkia. Mola, hebu ongea jina kitu moja ya mwisho. I really want to end this life now. Ongea kitu Mola. Amekuwa akichangamkia live na amekuwa poa sana.
Saseni, Shiro mambo.
Poa.
Haki nimekuwa na kungoja huku. Wewe unakuja kaa nimelala.
I know, I know, haki ni gumu, ni masaa, ni time difference. Eh? Na hii time ndio nakuaga nikipatikana sana huku live.
Yeah, by the way.
Yeah, yeah. Otherwise, umeonaje hapa?
Kwanza leo sijui hata niliamka nikifanya nini. Okay, nilikuwa niambie watu kitu by the way. Kuna kitu kidogo huwa tuna mess. Mtu akitafuta relationship in a desperate way hawezi pata. Hawezi pata mtu ako serious. Most of the people nimeona comment section wanatafuta relationship in a very desperate way of which sio nzuri. The moment unaanza kuact desperate, utapata players and you will end up being hurt. Yeah, so at least mtu akuwe na intentions ziko clear, mtu akuwe ako ready, mtu akuwe at least ameheal, someone ameheal from the past, someone who is ready to build something strong and meaningful, sio kutafuta akiwa very desperate.
Yes.
Yeah.
Thank you so much.
And nimeona wengine, other people they doesn't respect one another. Watu wanatuma Negativity, watu wako full of disrespect. Another thing, watu wanafollow mtu sababu ya career yake, sababu mtu ako na tupesa twake kidogo, sio nzuri. Hata Mungu, hata Biblia inasemanga kama hauna pure intentions huwezi barikiwa. You can't follow someone while your intentions are not pure and you expect upate kenye unataka.
Very, very true.
Huwezi, you can't.
Very true. Very true. You know, honesty and genuine, just being genuine, being honest, it pays a lot.
Yeah.
We have talked about that all the time. Na nimekuwa niki
But hawasikii, they doesn't listen.
Wanasahau, wanasahau, lakini yule ambaye ako serious, mimi husema every time, yule ambaye ako serious utapata something serious here.
Wanasahau.
Ukileta mchezo hapa,
Alafu nimeona mtu comment section akisema nakujanga hapa many times nasema niko single. No, please tell them I'm not searching. Hawasikiangi.
Yeah, we unakuja tu kufuata hii live ya Wanjiru. I know you are not, you are not searching for now.
And I'm Oye, Willy, advice mama yangu atanipea, sasa mnipee bibi. Willy, ukikuwa na hizi this kind of mentality, sasa utasaidikaje jamani? We, ni sawa.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much, Mora. I really appreciate what you're doing and just being here, just checking with the comment section. I really appreciate. Thank you so much. Nafurahia, nashukuru sana. Tutaendelea vizuri. Yes.
But please, you guys, you people, whoever is watching, stop searching for a relationship in a desperate way, please. Sababu mtaumia, mtaumia.
Hiyo ni mzuri wa
Sami, please, I'm not searching for anyone.
Thank you. Thank you. You know they have to talk. They have to talk.
Yeah, sure.
Yeah, that's for sure. Yeah, so don't worry about that. You know what you know and you know better. Imani Sadari, nataka kufunga hii live, nasema hebu nichangamkie comments kidogo hapa. Imani Sadari anasema mimi niko Tanzania, niko serious, nataka mke Mkenya. Yes, Imani, hebu uwe ukichangamkia nini video zenye na share guys, so that unaandika story yako pale, hivyo ndivyo utaweza kumake connection. Na nimewaambia people here are making connections. If you know what you want. Na pia tumekumbushwa saa hizi na Mora akatuambia usikuje hapa in a desperation mode. No. Ah, hiyo achana nayo hapa sometimes hii mambo na nilisema si ya haraka haraka haraka, inataka polepole pole. Na ni mzuri, unajipatia time ya kulearn mtu, unajipatia time ya kuchat na mtu. Usifikirie ukiconnect na mtu hapa, yani itakuwa pa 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 pa. No, sometimes hata communication labda mwanzo mwanzo haitakuwa ina vibe, lakini kama mkiongea kidogo, you have to assure each other seriously you are trying to learn each other. Tunaelewana? Yes. Yeah. Na pia tusipotezeane wakati. Kama umeconnect na mtu na ujue wewe sioni kama wewe ni type yangu, sioni kama wewe tuna connect vizuri, mwambie tu please, hebu tuachane ili wewe uende nini, uende uangalie pande ingine, msipotezeane wakati. But if you know that umevibe na mtu, mpatie mtu time, mwende mkijuana polepole and it will really help. All right guys, nashukuru. Lava Girl, thank you so much for being here. Wale ambao wameweza kukua kwa hii live ya siku ya leo ni Jacob Macharia, ako 25 years old, ako Nairobi County and driver, na anataka mresh ambaye ni honest, mrespectful, mtu anaelewa anataka kujenga ndoa kati ya miaka 22 to 25 years old. Yep. Ya, kwa hivyo kama wewe uko pale, pata kumfuatilia Jacob Macharia. Alafu tuko na Mind Brewing 547 Lucy Mresh Lucy ako 29 years old, ako Boston, Massachusetts, anatafuta Morio ambaye ako hapa States. Na Lucy ako na watoto wawili, 9 years old and 2 years old, boy and girl. Again, anataka Morio ambaye ako between the age of 30 to 35, Morio ambaye pia anaweza kuwa na mtoto.
Tunaelewana? Hiyo ni mzuri sana. Alafu tukakuwa na Denmas mwenye ako Kitale. Yes, anajiita Mars kwa TikTok, Mars, Mars. Na yeye ako 30 years old, ako na watoto wawili, boy and girl, 5 years old and 3 years old. Na yeye anamalizia degree yake akisema ako karibu mwaka wa mwisho mwisho hivi. Amekuwa akisoma ya, lakini anataka mresh between the age of 25 to 30 years. Mresh mu beautiful, awe na watoto ama asiwe, hana shida. Yes. Alafu tuna Honorable Michael Juma amejiogea hapa. Yeye ametoka Western County Bungoma, lakini yeye hufanya kazi yake Nairobi. Ya, na ako na watoto watatu, wawili ni mapacha, 3 years old na 2 years old mmoja. Kwa hivyo watoto watatu wachanga amekuwa akilea na anataka mresh ambaye ako 28 to 35 years old, mtu ambaye anafanya kazi na at most awe na watoto wawili, yaani kama imezidi sana asiwe na watatu, awe na wawili, mmoja ama asiwe. Tunaelewana? Yes, kabisa.
Shiro, Shiro, kuna huyu anasema Lucy ako Boston na yeye ako Washington.
Yes.
Si unaweza wajaribu, maybe inaweza kuwa match.
Sasa Lucy ameteremka, Lucy ameteremka Bomesta. Kama wewe uko
Labda ako huku, labda anatuwatch.
Yeah, wafuatane Bomesta, ufuate account inaitwa Mind Blowing 547. Mind Blowing. Yeah, Lucy kama unatufuata bado, we pata kufuata Bo Mester ambaye anasema ako Washington, mnaweza connect. So ili muweze kujuana Bo Mester na flag hapo Billy. Yeah, so that's what we can say. Watu waweze kufuatana. Ukisikia story ya mtu imetajwa, unafuatilia. Yep, unafuatilia. Tuko wapi? Yeah, nilikuwa nasema kuhusu mind blowing, huyo nimesema. Yeah, na pia mtu mwingine amekuwa hapa ni Lava Girl mwenye saizi yako hapo juu. Lava Girl anaitwa Pauline, anatoka Bungoma na yeye ako na mtoto mmoja wa msichana 7 years old na ako 28 years old na ako Saudi saa hizi. Labda kurejea nyumbani next year. Yeye anatafuta Morio 32 years and above mwenye wanaweza connect waweze kujuana, waweze unajua kujua ni kama kudate mtu, yani ili umjue, muone kama mnaweza peleka kujuana kwenu the next level. Alright, so hapo ndipo nitafikisha guys. Tuonane siku ingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanti sana Mora kwa hiyo yote ambayo umefanya siku ya leo. Tupatane siku ingine.
Sawa Shiro, tutakutana tena kesho.
Yeah, bye bye. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante you guys.
Sasa niache sasa nirudi niendelee kulala.
Endelea kulala. Love a girl. Bye bye for now. I really appreciate your presence here. Nashukuru sana wale ambao walikuwa wakitaka kukuja hapa juu. Tupatane kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na ili tuweze kuchangamka kwa lisaa lingine limoja. Tunaelewana? Na watu wasisahau, angalia video zenye mimi hushare sana. Sometimes huleta stories za watu ambao wameniambia share my story. Kama jana na leo nimeshare stories mbili. Kwa hivyo muangalie mmoja ya Mlesh ako hapa States na ingine ya Morio ako Kenya. Tunaelewana? Muangalie zile stories, kama una connect nayo, pata kuandika mahali pale, peana story yako. Hata Morio ama Mresh akiiona aseme yes, I wanna know this person. Tunaelewana? Msikome kushare stories zenu, itasaidia sana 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 sana. I wish you well even as you continue to find your Morio and Mresh. Bye bye guys, bye for now.